Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Operation Barracuda. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Huyu Kalusi kabla kupelekwa Kongo kumshughulikia Lumumba, amewahi kufanya kazi Ureno alikopewa jina la The Hangman of Portugal, ikimaanisha mnyongaji watu wa Ureno, kwa ukatili wake dhidi ya wanaharakati wa kikomunist. Na baada ya kutekeleza misheni hizo za kijasusi mwaka 1965, Kalusi alirejea Marekani na alipanda cheo kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa CIA. Kalusi baada ya kupokea jukumu hilo, asubuhi ya Julai 18 akawasiliana na maafisa kijasusi wa MI6 wa Uingereza, aliwapatia mpango mzima wa operesheni ile ya Barracuda na namna ya kumwangamiza Lumumba. Maafisa ujasusi wa CIA, MI6 na wale wa VSSE wa Ubelgiji wakiongozwa na Kalusi wakawasili Leopoldville, sasa kijulikana kama Kinshasa, Agosti mwaka 1960 tarehe 19. Leopoldville walipokelewa na jasusi maalum aliyeitwa Larry Delvin. Huyu alitangulia mapema Kongo ili kuanza kazi. Mpango wa kwanza ilikuwa ni kumuua Lumumba kwa sumu. Hivyo jukumu hilo alipewa daktari wa Kimarekani ambaye pia alikuwa ni askari wa CIA aliyeitwa Dr. Sidney Gottlieb, yani senior CIA scientist. Dr. Sidney Gottlieb akatengeneza sumu na kuituma Kongo. Sumu hiyo ilitoka Virginia, Marekani kupitia Accra, Ghana. Kupitia diplomatic pouch. Hizi diplomatic pouch ni vifurushi maalum vya kidiplomasia ambavyo huwa havikaguliwi mahali popote pale. Huyu jasusi wa CIA Dr. Sidney Gottlieb alichagua kutumia njia ya sumu ya kumwangamiza Lumumba kwa kuwa ndiyo njia nyepesi isiyoacha madhara kijasusi wala alama yoyote baada ya kutekelezwa. Sumu hiyo ilikuwa na madhara makubwa sana kwani madhara yake hayana tiba. Dr. Sidney alisafiri kwenda Kongo ili kumwelekeza afisa CIA aliyekuwa Leopoldville Kongo, Larry Delvin, jinsi ya kuitumia. Mpango wa sumu hiyo ilikusudiwa waiweke kwenye chakula au dawa au meno atakayotumia Lumumba. Lakini bahati mbaya CIA walishindwa kukamilisha mpango huo kwa wakati kutokana na sumu kuexpire kwa sababu ilichelewa kufika Leopoldville. Hivyo ikatupwa mto Kongo na mpango huo wa Plan A ukafeli. Plan B kasukwa. Taarifa ikatumwa Washington DC kwa waziri wa mashauri ya kigeni John Dulles juu ya kufeli mpango huo. Waziri huyo kwa kushirikiana na mkurugenzi wake wa CIA Allen Dulles, haraka haraka wakawasiliana na maafisa wa London, MI6 na wale wa VSSE Brussels Ubelgiji, na kuazimia kutumia njia ya kuipa nguvu serikali ya haramu ya Kasavubu, Mobutu na ile ya Katanga chini ya Moise Tshombe ili kuivuruga serikali halali ya Lumumba. Mpango huu ukaonesha matunda na mafanikio ya misheni yenyewe. Sasa turudi mpaka Leopoldville, Kinshasa. Ilikuwa ni asubuhi ya saa 4 kamili tarehe 11 Julai mwaka 1960 pale jimbo la Katanga lenye utajiri mkubwa wa madini lilipojitangazia uhuru wake chini ya waziri wake mkuu Moise Tshombe, huku akiungwa mkono na Ubelgiji na makampuni makubwa ya uchimbaji madini. Kujitenga kwa Katanga ilitokana mapema tu baada ya uhuru, kwani siku chache baada ya uhuru kuliibuka machafuko yaliyosababishwa na wanajeshi wa jeshi la Kongo, ambao pamoja na kutaka maslahi zaidi na kupandishwa vyeo, lakini walishinikiza kuondolewa kwa wanajeshi wa Kibelgiji ndani ya jeshi la Kongo. Lumumba alijibu malalamiko ya askari hao kwa kuwapandisha vyeo askari hao, kwa kumteua mkuu wa majeshi wa kwanza mweusi Victor Lundula kuwa mkuu wa jeshi na Joseph Desire Mobutu kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi. Ukiachilia mbali madai ya wanajeshi hao, pia kuliibuka na jaribio la jimbo la Katanga na Kasasi kutaka kujitenga.
Hali hii ilichochea mapigano zaidi kwani wanajeshi wa Tshombe walikuwa wakipambana na wanajeshi wa serikali ya Kasavubu. Hali hiyo ya machafuko ilipelekea vikosi vya Umoja Mataifa UN kuingilia kati kwa lengo la kuzuia machafuko na kutuliza amani. Umoja Mataifa wakaunda kikosi maalum cha ONUC chini ya Msweden General Carl von Horn ili kwenda kutuliza hali ya mambo. Lakini Patrice Lumumba hakuridhishwa na utendaji kazi wa vikosi vya UN, kwani aliona havifanyi kazi ipasavyo. Hivyo basi, alielekea upande wa Umoja wa Usovieti USSR kwa kuwaomba misaada zaidi ya kuirejesha Katanga iliyokuwa imeasi. Pasina kuchelewa, majeshi ya Usovieti yaliingia Kongo na kuanza kushambulia wapiganaji wa Katanga walikuwa wanataka kujitenga. Kitendo cha Lumumba kuomba misaada USSR kiliwachukiza sana mataifa magharibi na Marekani na kuwafanya kuharakisha operesheni yao haraka, kwani walihofia kuenea kwa itikadi za kikomunisti nchini Kongo. Ndipo wakaanza kumshinikiza Rais Kasavubu kumuondoa madarakani Patrice Lumumba. Kasavubu akashawishika na mwishowe akamfuta kazi Lumumba. Lumumba kapinga, bunge nalo likapinga kitendo cha Kasavubu kumfukuza kazi Lumumba kwa kukosoa hatua hiyo kuwa ni kinyume na katiba. Bunge lilibatilisha maamuzi ya Kasavubu na Lumumba kurudishiwa cheo chake. Lakini tayari mtafaruku huo ulikuwa umeingiza waasi wakubwa kimataifa kutoka Marekani na nchi za Ulaya upande wa Kasavubu na kambi ya kikomunisti upande wa Lumumba. Septemba 14 mwaka 1960, Kanali Joseph Mobutu akiwa mnadhimu wa jeshi akashawishiwa kufanya mapinduzi kwa kuahidiwa madaraka na ulinzi. Baada makubaliano baina Marekani na Mobutu na kwa kupewa nguvu na CIA, alitangaza kuingilia kati mtafaruku huo kwa kunyakua madaraka, akidai kushikilia hadi mwishoni mwa mwaka 1960, yani Desemba mwaka 1960. Kisha akaagiza kufukuzwa nchini Kongo Warusi na Wacheki wote. Lumumba akawekwa kizuizini ndani ya makazi ya waziri mkuu kwa kisingizio cha kumpa ulinzi. Lakini akambakiza Kasavubu madarakani kama rais. Kisha kuwatupa nje ya serikali wafuasi wote wa Lumumba. Kwa kuhofia Lumumba angeweza kurejea madarakani, Novemba 19 mwaka 1960, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, chini ya shinikizo la Rais Dwight D. Eisenhower, ulitangaza kuitambua serikali ya Kasavubu na Mobutu. Hata hivyo, maafisa wa ujasusi wakawasilisha mpango wa mwisho wa kumuua Lumumba mbele ya Rais Dwight Eisenhower na Allen Dulles. Operation Barracuda ikaenda kutekeleza kwa kumuua kabisa Lumumba. Operation hiyo iliratibiwa chini ya mwanasayansi Dr. Sidney Gottlieb, Frank Kalusi na James Angleton. Wakati Operation Barracuda ikiendelea kutekelezwa kwa ufanisi mkubwa na kwa kushirikiana na Wabelgiji, nao walikuwa na mpango wao upande wa pili, huku wao wakiwa wamepewa jukumu la kuvuruga na kuchochea moto kwa kuwashirikisha wakina Mobutu, Tshombe na wataalamu wa nje, huku operation hiyo ikiwa imepewa baraka na Mfalme Baudouin wa Ubelgiji. Lumumba akiwa kizuizini nyumbani kwake kwenye makazi ya waziri mkuu mjini Leopoldville, tarehe hiyo 12 mwezi Septemba mwaka 1960, huku nyumba yake ikiwa imezungukwa na askari wa Umoja Mataifa waliosheheni silaha nzito nzito. Usiku huo huo akiwa chini ya ulinzi mkali, wafuasi wake walijipenyeza na kufanikiwa kumtorosha Lumumba na kisha kumkimbiza mafichoni Stanleyville. Lumumba aliamua kuhamia Kisangani, ngome yake kisiasa, ili kuanzisha utawala wake huko kwa lengo la kuikomboa Kongo. Safari yake ilichukua siku kadhaa, kwa vile alikuwa anasimama mara kwa mara kusalimia umati wa watu uliokuwa wanamngojea, bila kujua kuwa taarifa za kutoroka kwake Kinshasa zilimfikia Mobutu, na tayari askari wa Mobutu walikuwa wakimfuatilia kwa nyuma. Hatimaye Lumumba akakamatwa Desemba 1 mwaka 1960.
Akiwa nusu ya safari kabla ya kuingia Stanleyville. Kutokana na kunyimwa ulinzi wa vikosi vya Umoja Mataifa, alipigwa sana. Kisha akarejeshwa Leopoldville kwa ndege chini ya ulinzi na alipofikishwa mbele ya Mobutu, alifungwa kamba mikononi na kutemewa mate usoni na Mobutu huku akiambiwa, "Sema sasa, uliapa ungenimaliza, sasa ni mimi ndiye nitakaye kumaliza." Kufuatia kukamatwa kwa Lumumba, wafuasi wa Lumumba kule Stanleyville walipata taarifa hizo za kukamatwa kwa Lumumba. Wakiwa wanaongozwa na Antoine Gizenga, walijitangazia serikali yao ya Free Republic of the Congo, FRC, na kisha kuanzisha jeshi la jamhuri hiyo. Kufuatia hali hiyo, Kongo ikasambaratika kwa kugawanyika katika tawala nne, huku kila moja na mfadhili wake wa kigeni. Wakati serikali ya Mobutu na Kasavubu ikisimamiwa na kupewa nguvu na nchi za magharibi, serikali ya Gizenga ilipata misaada kutoka kambi ya Urusi na kwa viongozi wana mapinduzi kama Rais Abdel Gamal Nasser wa Misri. Wakati serikali ya Katanga, Elizabethville yani Katanga, chini ya Moise Tshombe, ilitegemea msaada wa Ubelgiji, ambapo serikali ya Kasai Kusini chini ya Albert Kalonji nayo pia ilipokea usaidizi kutoka kwa Wabelgiji. Serikali ya Gizenga kwa kushirikiana na Pierre Mulele iliyoundwa kwa jina la Lumumba na kujiita jeshi la Simba ilizidi kupata nguvu kiasi kwamba kufikia Disemba 20 mwaka 1960, serikali ya jimbo la Kivu Mashariki mwa Kongo iliangukia mikononi mwa majeshi ya Gizenga. Kwa kufadhaika na tukio hilo, Mobutu alituma vikosi vyake, lakini vilinyukwa vibaya sana na kutawanyika. Siku 7 baadaye majeshi ya Gizenga yakaingia na kuteka Katanga ya kaskazini chini ya mkuu wa kikosi Laurent Desire Kabila, baba yake Joseph Kabila, na kisha kuanzisha jimbo la Lualaba huku kukiwa na habari za vuguvugu la mapinduzi nchi nzima kwa lengo la kumrejesha Lumumba madarakani. Kwa sababu hiyo, serikali ya Mobutu na Kasavubu iliamua kumhamishia Lumumba jimboni Kasai karibu na Katanga kwa Moise Tshombe, kwenye gereza la Thysville karibu na Elizabethville kwa muhasimu wake mkubwa Moise Tshombe. Hatua hiyo iliyotafsiriwa sawa na kumhukumu kifo kwa kuwa asingeweza kusalimika mikononi mwa hasimu wake huyo, alisafirishwa kwa ndege mpaka Katanga. Alipofika huko mpango wa kuuawa ukaandaliwa, maaskari wa Tshombe ukaitaarifu Ubelgiji, maafisa usalama wa Ubelgiji, CIA na MI6 pamoja na askari maalum wa shabaha yani sniper kutoka Marekani na Uingereza. Ukawekwa sawa kwa kummaliza Lumumba. Januari 17 mwaka 1961, Lumumba na mahasimu wenzake wawili yani waziri wa vijana Maurice Mpolo na makamu wa rais wa seneti Joseph Okito, ambao walikamatwa pamoja wakiwa njiani kutorokea Stanleyville. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar.